Kilichotokea Uturuki ni kwamba Masha alikuwa na manyonyo makubwa sana na alikuwa hawezi hata kuvaa brazia, alikuwa anaumwa mgongo. Kwa hiyo tukaenda Uturuki kwa ajili ya tiba. Hakutaka kupunguza maziwa yote kwa sababu hayo hayo maziwa ndo anampa kula. Kwa hiyo tulichofanya, alipunguzwa kidogo, inaitwa breast reduction. Tulitoa kidogo na akafanyiwa kitu kinaitwa liposuction. Liposuction ni unatoa mafuta. Kwa hiyo tukavuta na mafuta. Umeelewa? Kwa hiyo hivi alivyokuwa sivyo. Kafika kule akaingizwa kwenye mashine akachekewa, akaambiwa mafuta yake mengi yako kwenye maziwa. Kwa hiyo tutapunguza mafuta kwenye eneo lake la maziwa na kumfanyia breast reduction kidogo. Na kama mnakumbuka, maziwa ya Masha hayakuwa yamesimama hivi, yalikuwa yako mpaka hapa tumboni. Kwa kwenye breast reduction walifanya breast reduction afu waka lift up, wakayapandisha kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo alifanya, lakini sio kwa kutaka kubakia kidogo. Tukatoa yale madhara ambayo yanaweza kumletea maradhi. Maanake alikuwa ameshalalamika anaumwa mgongo. Yes.
Masha.
Kwa sababu hatuwezi kufika mpaka hospitali. Alikuwa mpaka hospitali, alilazwa. Kuna hospitali itakubali kurusha vitu vya mtandaoni afu hiyo uongo? Utampata wapi doctor asign consent form? Ameonekana pale ana sign consent form, alionekana anaingia theater. Sasa tutakodi Ulaya vitu vya uongo? Haiwezekani. Kwa kitu kilichofanyika, alifanya breast reduction, akafanya na liposuction kupunguza kidogo na kutoa yale mafuta. Na ndio maana sasa hivi unaona hata anaweza akavaa brazil. Alikuwa hawezi, hana size ya brazil.